A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie ya Rabbi katika wale nitakaosema maneno na yakafahamika vile alivyotujalia tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala, na tufuate aliyokuwa ya khairi na tuache aliyokuwa mabaya. Mada leo yetu ni mada iliyokuwa hasasa sana, labda itawauma wengine, lakini ndio lazima tuhimizane, tunasihiane, tukumbushane na tukatazane, maana hii ndivyo dini inavyotulea sisi na ndio Uislamu ulivyo. Umma zilizopita ziliadhibishwa kwa kutokumbushana ya kheri na kukatazana mabaya. Kwa hivyo na sisi tusipate adhabu, wala isiwe kesho sababu ya kwenda kuteswa kule mbele tunakokwenda, sababu tuliogopa kusema ukweli. Ni kufahamisha tu na kusema tu. Mwenye kufuata ni khairi zake na mwenye kukataa ni shauri yake. Mada yetu ya leo ni mada ambayo inawauma watu wengi, inawaumiza watu wengi, hususan wanawake. Lakini lazima tujue ukweli uko wapi na nini tufanye na vipi tufanye ikiwa tuko tunapitia hiyo hala sasa hivi, au ikiwa itatujia na bado tuko duniani, tuko hai, maana hakuna guarantee katika maisha yetu. Hatujui Mwenyezi Mungu katukadiria vitu gani na vinakidhiwa fil ardh. Madhali uko hai binadamu, haujesha kuumbwa wala mambo yako hayajesha kutimia. Ni siku utakayoondoka duniani ndio siku ambayo kila kitu kimekwisha, ulichokadiriwa na Mwenyezi Mungu kimekidhiwa fil ardh. Kwa hivyo sasa time imefika yako wewe kuondoka. Kuishi kwenye ardhi si uhodari wako, wala kufanya unaofanya si uhodari wako. Tunafanya mambo kwa ujinga wetu, lakini hatufanyi kwa ajili sisi mahodari. Mada yenyewe, ndugu wapenzi, ni habari ya ukewenza na mume atoe haki. Hii ni mada wengi hawaipendi kuisikiliza, lakini bora uisikilize ukhti muslima, na wewe ndugu mwanamume ambaye ndiye sababu ya kufanya wanawake wakachukia hii mada. Lazima tufahamu vipi tuwe sisi. Yataka ukumbuke pale ulipokuja poswa wewe mtoto mwanamke, si kwa sababu wewe ndo mzuri duniani na wengine ni wabaya, si kwa sababu wewe umesoma sana, si kwa sababu wewe hodari, la, ni riski ile imekuja kwako. Huyo huyo mwanamme kaacha wanawake wengi, kawapitia wanawake wengi, alikuwa anawajua, lakini hakuwa wa kuwaoa, maana haikuandikwa. Ndoa ile ilifungamana kwako wewe na yeye, Mwenyezi Mungu ndiye aliyofungamanisha. Kwa hivyo si kwa uhodari au kuwa wewe unajua sana mambo ya kuweka mwanamme, lakini ni riski katika riski zake Allah. Kwa hivyo na itakapotokea pia huyo mwanamume akaja kuoa mwanamke mwingine, sio kuwa kaoa kwa sababu yeye hodari au ana pesa nyingi au ana nini, la. Yataka tukumbuke hii ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kwenye Qur'ani, na si kama ni faridha lazima kila mmoja afanye, lakini ni ruhusa kaitoa na ana hikma zake. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala surati An-Nisa aya ya 4, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na waposeni na waoweni katika hao wanawake. Ameanza wawili, watatu, wanne. Na ikiwa mtaogopa hamtafanya uadilifu usawa, basi mmoja. Uislamu ndio dini ya pekee yake uliosema mke mmoja.
Hii wamepewa ruksa, kuna asbabu, kuna hikma, kuna mambo mengi ndani yake. Yule mwanamume atakayeoa mke wa pili na asifuate hizi amri za Mwenyezi Mungu, niye kajitia kwenye tabu na itakuwa sababu ya kutia watu wengine kwenye tabu. Wakati wa ujahilia walikuwa wakioa wanawake wanaowapenda mpaka 100, mpaka zaidi ya 100. Walikuwa hawana adad. Na mayatima wakiwafanyia dhulma, wakiwafanya ni wake zao, lakini kwa sababu nia yao ilikuwa sio kuwaoa wale mayatima, lakini ni kuwachukulia ile mali yao. Hawana hofu ya Allah. Ndio Allah akawaeleza, basi waoweni kikweli katika hao wanaomiliki mikono yenu, katika wale watumwa waliokuwa nao au hao mayatima, lakini mufanye uadilifu. Kuna nchi duniani zimekataza mwanamume kuoa wake zaidi ya mmoja. Si sharia ya dini yao, lakini ni sharia ya nchi yao. Mfano India. India si dini ya kibaniani iliyokataza, lakini ni nchi ya India wenyewe iliyokataza kuwa kila mmoja aoe mke mmoja. Lakini wana wanawake nje wa haramu wangapi? Hii leo wanaoa ili wafanye uadilifu, na Mwenyezi Mungu ndio katoa hii ruhusa ya kuwa waolewe tu, sio zaidi wa wanne, na kufanyike uadilifu. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa sasa hivi wanawake tuko tunapitia ukewenza, au wewe uliokuwa hujapitia ukewenza, tusikilize kwa makini nini tufanye na vipi tufanye na vipi tuwe, ili imani zetu zisianguke kwa sababu tu mume amekwenda kuoa. Na we mwanamume, ikiwa leo una mke mmoja, labda kwenye maisha yako utafikiria kuongeza wa pili, wa tatu, wa nne, basi tusikilizane kwa makini, tufahamu ni yapi ya kufanya yatakayoleta raha ndani ya maisha yetu. Usioe kwa sababu una pesa, usioe kwa sababu ya ushindani, usioe kwa sababu ya ujeuri, usioe kwa sababu yule mwanamke uliomuona leo ni mzuri kuliko mke wako. Huyo ni binadamu, khuluki yake ya kibinadamu hata kuwa tofauti na huyo uliye naye. Mwanamme anakijua mwenyewe kinachomfanya kwenda kuoa mke wa pili. Si kwa sababu mke wake hamtimizii, si kwa sababu mke wake si hodari, si kwa sababu mke wake si mzuri. Alivyotaka kumuoa mara ya kwanza, aliona yote mazuri kwa mwanamke huyo na akayapenda na akampenda, akawa haoni hasikii, anaonyeshwa wote hawataki, anamtaka huyo fulani. Baada ya muda akafikiria kwenda kuoa wa pili, si kwa sababu yule ni mbaya, lakini sababu anaijua mwenyewe. Kweli Mwenyezi Mungu kaweka ruhusa, lakini hii ruhusa ilowekwa kuna hikma ndani yake. Mara nyingine inakuwa ni maumbile ya wanaume sio sawa na maumbile ya wanawake. Mwanamke anaweza kukaa bila ya mume wake au bila hata ya kuolewa au hata akiachwa au hata akifiwa, akakaa muda mrefu bila ya mume. Lakini sio wote wanaume wanaoweza kujizuia katika hala hiyo ya kinafsi. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akakataza zina. Kuzini fil Islam tunajua ni haramu kubwa, ni dhambi kubwa. Kwa hivyo kwa sababu kusiwe na zinaa, mwanamume hawezi kujizuia shahawati zake, hatosheki na mke wake mmoja. Kwa hivyo badala ya kuwa ende nje kiharamu, ndipo Mwenyezi Mungu alipotoa ruhusa hii ya kuwa aoe mwingine. Alau kule amepewa alichopewa, lakini na kwengine atakipata, ile hamu yake itakwisha. Au mara nyingine dhurufu inakuwa kwa sababu mwanamke ni mgonjwa, hawezi kumtimizia haja zake kinafsi. Kwa hivyo akapewa ruhusa aoe. Lakini sasa mushkila iko wapi? Mushkila iko pale mwanamume anapokwenda kuoa mke wa pili, mke wake wa kwanza anakuwa hala gani? Mke wake wa kwanza anakuwa katika hala ya wivu, tunajua, hala ya masikitiko, hala ya huzuni. We unakubali leo kushea mama na baba, lakini hakuna mwanamke anayekubali kushea mume. Mume unahisi ni mume wangu, Ni mali yangu, ni haki yangu, na mmiliki. Hivi vitu vote tunavyo kwenye akili zetu wanawake. Huyu ni mume wangu mimi tu. Kwa hivyo akija kuingia mwingine inakuwa hakubali, lazima anaumia. Na hii ni kwa wanawake wote. Hatukuanza sisi, walianza zamani, makarne na makarne yaliyopita. Tukiangalia historia ya Kiislamu, ukewenza unauma na ni wivu mkubwa, na hukuanza leo, lakini tokea wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam, mke wake Bibi Sara, yeye ndiye aliyemtafutia mke mume wake, mke ambaye ni mwanamke alikuwa ndani ya nyumba yake akimhudumia, kwa sababu yeye hana uzazi. Mwenyewe akapanga jambo hili, akamwambia mume wake amuoe yule. Hajui kama yule ndo ataleta mtoto wala nini, lakini akahisi labda. Lakini pia alikuwa na wivu, pia alikuwa akihisi huzuni. Aliyapanga yeye, lakini mwisho yalikuwa yanamuuma. Na hii kawaida, leo wako wanawake wanaopanga ndoa za waume zao wakakubali, wakaridhika, lakini kuuma lazima inauma. Kwa hivyo hapa ni nani ambaye atacheza part kubwa? Ni huyu mume. Mwanamume ambembeleze mke wake. Ikiwa umemsemesha amekubali, sio kuwa we hodari, ni kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu imeshuka hapo na rehma zake. Kwa hivyo wewe umbembeleze huyu mke, sio unaoa mke wa pili, huyu amekuwa tena hafai, amekuwa tambara, amekuwa kadim, amekuwa mzee. La, inshallah mke wako ana umri wa miaka 40, 50, ukienda kupata mtoto mdogo miaka 20, sio kuwa yule wa miaka 20 ni bora kuliko huyu wako, la. Lakini nakwambia ndoa inaandikwa mbinguni, lakini ni mtihani mkubwa sana, ni jukumu kubwa sana kwa wanaume. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Leo umeongeza mwanamke wa pili, basi ujue kisimamo ni kikubwa zaidi, jukumu ni kubwa zaidi, na masuulia ni kubwa zaidi. Isikufurahishe tu kupiga ngoma na kuvaa joho na kuvaa makofia na vilemba na kushika bakora ukapiga goti, unaoa mke wa pili. Lakini kumbuka kuna uadilifu ufanyike. Mke wako wa kwanza awe ni mke ambaye heshima kubwa unampa, na kila la ushauri unamshauri yeye, ikiwa umezaa naye, ikiwa hukuzaa naye. Huyo wa pili akija na yeye mwanamke ajue kuwa mimi nimeingia nyumba ambayo kuna mtu already, kuna mwanamke, kuna mke aliyeolewa kwa heshima na adabu na mapenzi, hakuokotwa barabarani. Kwa hivyo na huyo mwanamke wa pili aingie kimapenzi na kiucha Mungu. Ikiwa sote tutakuwa wacha Mungu, huyo bwana awe mcha Mungu na wanawake wawe wacha Mungu, mashakili haya yatatokea kwenye family, bali ni raha na masikilizano na kuona kuwa sasa hivi nimepata mwenzangu na mimi wa pili. Tuuchukulie ukewenza ni neema, sio nakama. Mwenyezi Mungu hatuwekei nakama kwenye maisha yetu, wala hatuletei mambo ya nakama kwenye Qur'ani tuyafanye. Kila analotuamrisha Allah tufanye, alilolikubali Allah tulifanye, huwa ni neema kwetu na jazaa kubwa. Kwa hivyo huyu mke wa mwanzo akikubali na akayachukulia mambo utaratibu, na wa pili akaingia kwa vizuri, nasema mawadda na rahma yatazidi. Maana kwa yule wa kwanza yalishuka mawadda na rahma, na leo yanashuka tena mawadda na rahma. Lakini leo mashakil inakuwa ama sababu huyu mume kisha pata ndogo ndogo mpya mpya, itakuwa kadimi hiyo, itakuwa tambara na hiyo, na kesho utatupa macho kwengine huko, utaona mwingine utamrukia. Ikiwa we kuoa nia yako ni kuwa tu uoe utimize namba 4, basi utakuwa haujafanya kitu, ila unajifanyia mabalaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamume aliyekuwa ana wake wawili au zaidi ya mmoja, yoyote wawe wawili, watatu, wanne, ikiwa hafanyi uadilifu, anafufuliwa bega lake moja limeinama chini na bega moja liko juu. Yani unarukaruka kama chura, unarukaruka kama sungura. Kesho ya umul qiyama, zahma hizo Zifikirie sana ndugu yangu. Kwa hivyo ukiwa unataka kuoa, isikujie tu fikra ya kuoa, lakini ikujie fikra kuwa mimi naweza kufanya uadilifu. Na Mwenyezi Mungu anasema hamtaweza kwa sababu sisi binadamu, lakini kuna ile kujibidiisha na kuomba kuwa uweze. Usionyeshe madharau kwa mke wako wa kwanza. Usionyeshe kuwa yeye hafai, yeye hajui. Na yule anayekuja akahisi kuwa yeye ni hodari, uhodari wako nini? We hujaingia kwenye yale maisha ukaona mambo yako vipi. Utaingia labda kutakushinda, utaondoka mwenyewe. Kwa hivyo yalianza mwanzo, na hata wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu sana. Yeye alioa mke mmoja, Bibi Khadija radhiallahu anha, hakumuolea mke mwingine mpaka alivyoondoka duniani. Kuondoka kwake duniani, baada ya muda akamuoa Bibi Sauda. Bibi Sauda alikuwa mtu mzima. Halafu akamuoa Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa mke mdogo katika wake zake, na alikuwa na wivu, na wengine wote walikuwa na wivu. Na sisi tunajua historia ya Uislamu tukisoma, walikuwa na wivu. Wivu ndio sharafu ya mwanamke, wivu ndio silaha ya mwanamke. Lakini wivu usizidi, ukawa tena wewe utafanya wivu mpaka utadhuru, utafanya wivu mpaka itakuwa dhulma. Wivu uko, wivu lazima. Hata ndugu moja kwa baba na mama wanaoneana wivu, itakuja kuwa wake wenza. Na mwanamke anayepinga ukewenza na kuwakataza wenzake, basi huyo anajitia kwenye balaa. Anapinga maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapinga mambo aliyoyapa ruhusa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanamke unayenisikiliza, usipinge wewe kwa mume wako kuoa, wala usiwatie moto wanawake wengine, msikubali. Wasikubali wafanye nini? Au ikawa sababu ya mwanamke kuomba talaka, sababu ni kuwa mume wake kenda kuoa mke wa pili. Hautainusa pepo mwenzangu. Ikiwa mwanamume anakutimizia mambo yako, alafu aoe mke wa pili, wewe uombe talaka, sababu ni hiyo, utakuwa haujafanya kitu. Wewe maisha yako yatengeze yako, usiharibu na ya watu. La, ukisema ukewenza siutaki, umekataa maneno ya Mwenyezi Mungu, na ukiwakataza wengine unapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, na ushapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe wapi utapata rehma zake? Kwa hivyo cha kufanya mwanamke ni kudai haki zake. Kuna wanaume sarahatan hawawatimizii wake zao wa kwanza. Mwanamke ni mwanamke, yuko tu pale kama kiti, kama meza, haulizwi kheri wala shari, maskini halishwi havishwi. Alafu ukasikia mwanamume akwenda kuoa mke wa pili. Wewe wa kwanza kakushinda, ungetafuta wa pili. Au labda yule wa pili ana pesa zake, ana mali yake, yeye ndo atakupa mali, yeye ndo atakulisha, yeye ndo atakuweka. Sasa we faida yake nini kuita arrijal qawwamuna lin-nisa? Basi hapa inaonyesha umefuata ile mali ya yule bibi kule. Na siku hizi wako wanawake akwambia mimi niko full option, na nyumba yangu na gari yangu na kazi yangu na benki imejaa mapesa, njoo tu nioe, mimi kila kitu nitajifanyia mwenyewe, lakini nataka nijue tu nimeolewa. Hapa makosa. Maana wewe sasa utamkontroli yule mume, itakuwa wewe ndio mume, itakuwa wewe ndio umebeba nyumba. Mwanamume nyumba yake ya kwanza haitimizi, asijitie jukumu la kwenda kutafuta nyumba ya pili. Utajitia kwenye moto na balaa. Timiza nyumba yako ya kwanza, halafu ndio uoe. Hiyo sio sababu aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sababu za wanaume kuoa. Ikiwa yeye hatimizi kule, amepata mwenye pesa ende akaoe, la, hiyo sio sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaoa wake zake wote kwa ajili ya pesa. Ikiwa ni Bibi Khadija radhiallahu anha, Bibi Khadija mwenyewe alijitolea kwa hali na mali kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusaidia Uislamu. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba Bibi Khadija pesa yake. Na wote aliowaoa hakukuwa na maslahi ya kipesa wala ya kitajiri. Alioa kuvuta udugu na kuvuta ujamaa na kuvuta watu kwenye Uislamu. Kwa hivyo na nyinyi wanaume mnaonisikiliza, sio kuwa mnaoa kwa kuvuta maslahi ya nafsi zenu, itakuwa hujafanya lolote hapo. Kuwe na sababu na kisha Mke wako wa kwanza nakwambia usimtupe, usimsahau, usimdharau, utakuwa unajibutia ni balaa tu. Kwa hivyo tusidai talaka wanawake sababu ni mume kenda kuoa. Unadai talaka kwa sababu za talaka, na tuzitafute sababu za mwanamke kudai talaka. Unaweza kudai talaka lakini kuna sababu zake nyingine, sio hii sababu. Hata kama hakutimizia kenda kuoa, Mwenyezi Mungu akwambia isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Nenda kaulize, huyu mwanamume mimi hanilishi, hanivishi, hanifanyii. Leo kenda kuoa wa pili, si ndio sisi tutakufa kabisa? Kwa hivyo watakwambia mashehe wanaojua wenye ilmu nini ufanye na vipi ufanye. Na mume anayetaka kuoa mke wa pili, nasema mwanzo ajiulize kama anaoa kwa sababu apate sifa au kwa sababu kujionyesha na yeye atiwe kwenye ile list ya kuwa na yeye ana wake wawili, na yeye ana wake watatu, na yeye ana wake wanne. Kwa hivyo tunatafuta sifa tu hapa. Mashallah anajiweza yule mwanamume ana wake wane, na kumbe nyumba zinawaka moto zote, nyingine zishakuwa majivu hasa, na nyingine zinaanza kutoka moshi. La, lazima aweze masuulia. Kama nilivyosema, mwanamume kapewa masuulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mke wake na watoto wake. Ikiwa utamtupla mbali huyo wa kwanza na kuegemea huko kwengine kupya, nakwambia ni dhulma hizo unazifanya, na dhulma dhulumat yaumul qiyama. Unajitafutia moto mwenzangu, we unasema raha lakini hakuna raha. Na mwanamke anayeolewa kama mke wa pili akafanya dhulma zake za kumchukua yule bwana na kumrusha upande wake na kumvuta upande wake kwa dhulma, na dhulma ziko aina nyingi. Kuna wanaokwenda kwa walimu wakambabaisha akili yule bwana akawa kama kondoo maskini, linavutwa tu halijui tena, likasahau mke wake na watoto wake na wazee wake, likala tumika kwa yule bibi tu. Basi kaa tayari mwenzangu mwanamke, kesho yauma tubla sarair, zitatoka siri zako. Ulikwenda wapi? Ulifanya nini? Ukamgeuza mtoto watu kondoo, ukamgeuza akawa robot. Kwako wewe ni mume, akaenda kwa mwenzako ni dume dume. La, we kula chako, haki yako Mwenyezi Mungu kajalia je kuoe wewe, na acha mwenzako na yeye aliolewa mwanzo ale haki yake, ale raha zake. Usiharibu maisha ya watu, hautapata kheri. Ataelemea kwako huyo bwana, lakini ujue ni moto unajivutia kwako. Utakuwakia hapa duniani kabla ya kesho akhira. Wewe malipo yatakupiga hapa na kesho. Je, hisabu gani unaitaraji? Kumbuka, ukiwa na mke mmoja, hata kama humpi lolote we bwana, huyu mke atanyamaza, atasubiri. Lakini unapongeza wa pili, sasa huwa kama ushamwamsha huyu bibi, mi hanipi lolote leo kwenda kuoa, basi anaanza kufanya fujo. Kuna wanawake wamestahimili, hawafanyiwi lolote na waume zao, mume jina tu, babake fulani na fulani, mume wangu, basi kama picha kwenye fremu ndo hivyo. Akianza kwenda kuoa yule mwanamke naye akashtuka, akaamka, akasema la, kumbe waweza kuoa na waweza kutimiza nyumba ya pili Basi na mimi pia nataka timiziwa. Huu ndio usawa tufanye wanawake. Tusizubae, tusilale, tusikubali kudhulumiwa. Dai haki zako nakwambia. Na mwanamume anayeweza kuoa mke wa pili ina maana anajiweza, kwa hivyo afanye uadilifu, agawe siku, wala hakuna ndoa za siri. Uislamu hakuna ndoa za siri. Mambo matatu duniani binadamu hakuna siri. Kuzaliwa hakuna siri, wanatangaza kitoto kimekuja. Kuoa, kuolewa hakuna siri, na kufa hakuna siri. Kwa hivyo ikiwa utakwenda kuoa siri, ina maana unamwogopa mke wako, ina maana unaogopa watu, na Mwenyezi Mungu anajua. Anajua Mwenyezi Mungu kama wewe umeoa. Halafu hapa kuna hatari ya kuwa watoto watakuwa hawajuani, chuki itakuja. Dunia ndogo. Unaweza kuwa wewe umeoa uko mbali, mke wako yuko hapa na wewe, lakini wale watoto je, wanatembea duniani, wanakuja kukutana, wanapendana, na kumbe ni ndugu kwa baba. Jukumu hili utaliweza kulibeba? Kisha unapunguza ule uadilifu kufanya.
Maana ukioa mke kwa siri unakuwa kama mwizi, jambazi. Unamwendea yule mke masaa masaa ya kukimbia kimbia, kwa sababu mimi lazima nirudi nikale kwa mke wangu, lazima nirudi mimi nikalale kwa mke wangu. Au unasema uongo ambao uongo kwenye Uislamu haukubaliwi. Unasema uongo, unamdanganya mke wako, unamwambia mimi leo nakwenda Dubai na kazi. Kumbe huna Dubai mwenzangu, una chochote, uko kwa mke wako wa pili. Unaogopa nini? Basi wewe utakuwa si mwanamume wa sawa sawa. Unaogopa kitu na umekifanya kitu cha halali, unaogopa nini? Watu wanafanya haramu kwa siri, wanasahau Mwenyezi Mungu anawaona. We halali unaifanya kwa siri pia? Au unamwambia mke wako mimi leo sitaki kula, maana tulikuwa na party kazini, mimi nishashiba, tumeletewa biriani leo. Kumbe umetoka kwa bibi mdogo, umeshindiliwa huko, umelishwa, umeshiba. Unatoka kwa bibi mdogo unakwenda ushastarehe naye, ukija kwa mke wako maskini analala, anaumeka mito, anashikilia mito, anageuka, humuulizi kheri wala shari. Huyu hujui kama ana haki za kimwili anazipata kwako, au ataka ende kwa jirani, au ataka arukie shemegi. Mwanamke akiolewa, kuoana kwanza, kitu kikubwa kilichoko kwenye kuoana, mtoto watu umemtoa kwa alikuwa anakula, anavaa, anafanywa yote, lakini kuna ile matangamano ya nafsi, kimwili, raha nafsia. Wewe ushatoka kule ushashibishwa, unakuja kwa mke wako, utamfanya nini mke wako? Ndo wanawake kila siku wanapiga simu, mashtaka ni kuwa mimi mume wangu haniulize khairi wala shari. Utafikiri kalala na mamake, utafikiri kalala na ndugu yake. Mutanisame, lazima tuseme haya mambo, manake ndio yanapitika majumbani, ndio maana ndoa zinavunjika, ndio maana ikiwa hazivunjiki raha hakuna. Moto unawaka ndani ya majumba, wanawake wamekaa maskini hawana la kufanya. Akiangalia na vitoto atoke ende wapi? Akiangalia hana tena wazee, hana watu. Au mwanamke ashaolewa miaka 30 leo arudi kwa wazee wake? Haiwezekani. Inabidi maskini akae, asononeke, ateseke, na we wala hujali kwa kuwa ni mwanamme sana. Si mwanamme. Mwanamme ni yule anayemwogopa Allah, akafanya mambo kisawasawa. Kwa hivyo hakuna siri. Jukumu hili kubwa umelibeba. Masuala ya wanawake wanauliza, kwa nini mimi mume wangu kaoa? Kwa nini? Kwani mimi nimekosa nini mpaka kenda katafuta mwingine? Anamuuliza mume wake, kwani cha ajabu gani ulichokiona kwa mwanamke yule ambacho mimi sina, ambacho mimi siwezi kukufanyia? Haya ni masuala tunauliza kwa uchungu. Mwanamke ana uchungu ndo anauliza hivi. Lakini nakwambia wallahi, ukhti muslima, huyo mwanamme anakijua mwenyewe kinachomtoa kwako kwenda kutafuta mke wa pili. Wengine wanaanza dhulma kabla ya ukewenza. Inakuwa mwanamme ana mke, alafu anakwenda posa binti wa watu, na hamwambii hala hasemi, na akiulizwa anakataa. Yeye anafikiria haya mambo yatakwisha, hayatajulikana, maisha yatakwenda. Lakini kisha mushkila zikaanza, dhulma zikaanza, mtoto mwanamke akatiwa ndani ya shimo ambalo hakulikusudia. Kweli maandishi hapa Mwenyezi Mungu kajaalia, lakini huyu bwana ilikuwa usawa ni kusema mimi na mke, mimi na watoto, lakini anaficha kwa sababu akisema hivyo hakuna anayetaka msichana wake aolewe mahala ambako already kuna mke na watoto au kuna mke. Lakini ikiwa lishaandikwa limeandikwa. Lakini kuna watu wameanza maisha na dhulma, wala mwanamme hajali, aona adi tu, kwani nini, sinamfanyia hivi, sinamfanyia, haki yake umweleze. Kwa hivyo wanawake, masuali ni mengi tunayouliza. Kwa hivyo hamna siri, siri inaleta dhulma. Uislamu umesisitiza uadilifu, haukusisitiza dhulma, bali umeharamisha dhulma. Kwa hivyo kuna wanaume pia wale ambao hawaowi mke wa pili, lakini haramu ngapi wanazo, wamezishikilia. Na kuna wanawake, sijui ni ujinga, sijui ni kutojua, kutokufahamu, anakuambia mimi bora mume wangu awe na mahawara nje hata 100, lakini asiowe mke wa pili. Naambia ya ukhti, bado haujapata kheri. Kweli hajaoa, lakini ile haramu je?
Mwanamume anakwenda kiharamu na sasa kuna maradhi, akikuletea we maradhi utafanya nini? Au ile haramu anaifanya yeye alafu anakuja kwako? La, bora tukubali ikiwa yametufika ya kuwa mume aoe, bora aoe kihalali na mimi nijue na tujuane na mke mwenza. Si lazima tuhoe marafiki, lakini tujuane. Na watoto ni lazima tuwajulishe wajuane. Ni damu ile, tutakuwa tunakata silatu rahim. Kwa hivyo wanaume wengi husema wanafuata sunna. Hal sunna fil Islam ni hiyo tu? Kuna sunna nyingi. Je, sunna ya kufanya uadilifu? Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya uadilifu kwa wake zake, alikuwa yeye hafanyi dhulma. Basi na sisi tufuate, wanaume wafuate sunna kamil ya kuoa na ya kufanya uadilifu. Na wanawake pia sio haki kufanyiana uadui, nasema wake wenza, ukavutia kwako tu na ukasahau mwenzako kuwa ni mke na yeye wa halali. Wanaume wana shahawati ziada, basi nini wafanye? Watoke nje wafanye haramu? Nasema la, haramu itakuja ndani ya nyumba, nyumba inayokula chakula cha haramu na mwenye haramu anakaa na nyie, wapi baraka zitashuka? Wapi malaika watashuka wa Allah? Mawadda na rahma zitashuka wapi? Itakuwa hamna, mtajidanganya. Ukiwa unaumwa, una dhurufu zako za kila mwezi, wapi ende huyu bwana? Atoke nje wajizuie. Nakwambia si wanaume wote wanaweza kujizuia. Wengine hawawezi kukaa wiki nzima, wengine hawawezi kukaa mwezi mzima. Na we umezaa uko mwezi mzima na nifasi, we unaumwa, hujui lini utaweza kumridhia hala yake ya kimwili. We umesafiri, kuna dhurufu lazima usafiri, unamwachia nani huyu mume? Ndio pale tena wanaume wengine, lakini hii ni laana yao tu, wanarukia rukia mpaka wafanyikazi. Lakini angejua ana mke wake wa pili, atakwenda zake kwa mke wake. Kwa hivyo ukewenza, ikiwa tutaufahamu, ni neema, sio nakama. Maana ikiwa mwanamume atafanya haki, leo siku yangu, kesho siku ya mwenzangu, mume akiwa kwangu siku yangu, mimi nitafanya kila la kumridhi na kumfurahisha. Siku hiyo hata qiyamul layl nitaisamehe, maana nitakuwa na qiyamul layl na yeye, napata thawabu zangu. Na siku hayuko, yuko kwa mwenzangu, mimi fursa ya kufanya mambo yangu kwa makini na kulala mwenyewe sana nayopenda, hata kupika si lazima chochote tena, Mary akikoroga tutakula, na nitafanya qiyamul layl yangu na itayarisha akhira yangu kwa kuswali na kusoma inshallah usiku mzima. Lakini mume yuko kwangu, najua sina cha qiyamul layl, lakini namridhia mume wangu. Au ikiwa kuna siku tutasali na yeye, tutatayarisha akhira yetu pamoja. Ni neema ikiwa tutaufahamu ukewenza. Kwa hivyo sio na kama ni sisi tu binadamu tunafikiria vingine, fikra zetu zingine. Tutumikie akhira yetu, akiwa mume ni wako peke yako au akiwa mume una share na mtu. Usikae ukaallak nafsi yako juu ya huyo mume. Allak nafsi yako kwa akhira yako uitengeneze. Wewe dai haki zako basi unyamaze kimya. Tumikia akhira yako kwa vile Allah alivyokupangia maisha yako. Usikose pepo sababu ni mke mwenza, sababu ni mume kenda kuoa. Muache na vituko vyake. Huyo mke mwenza pia muache na vituko vyake. Na hata kama ni huyo mume muache na vituko vyake. Dai haki zako, asipokupa Mwenyezi Mungu kesho atakwenda kukupa mazuri. Sisi tunataka tuwe mahur fil janna. Na hur fil janna aliyekuwa ni binadamu fi dunya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia anakuwa mzuri zaidi. Maana tumepewa mengi ya kufanya mazuri ambayo tunakumba thawabu kwa wingi. Kwa hivyo wewe utakuwa hurul ain, uliokuwa uzuri wako umepindukia kiasi. Basi kwa nini leo unakataa? Pia hutokuwa peke yako kule. Leo hapa tuna mke mwenza mmoja, wawili, watatu, na hata peponi pia, lakini kule hakuna wivu. Unaambiwa baadhi ya maulama anakwambia peponi kila mwanamume atakuwa na wake wawili wa kibinadamu, Na walobakia mahur wa kimalaika. Lakini kule hakuna wivu, kule hakuna maradhi, kule hakuna dhulma, kule hakuna chochote. Hapa mitihani tunapitia na ni mizito. Kweli nafahamu ukewenza ni kitu kinauma sana, lakini si wewe uliyataka, ni Mwenyezi Mungu katika kadar zako kakuandikia kuwa na wewe utakuwa na mke mwenza mmoja au wawili au watatu. Kwa hivyo kama unavyoyakubali mengine, na hili likikujia likubali. Sio kama tunashaja ukewenza au mimi nasema wanaume waoe, la, hata mimi itaniuma, lakini nitafanya nini? Lakini tujiweke tayari kinafsi, maana hatuna guarantee in life. Na katika mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia, hatuyajui ni yapi aliyotuandikia mimi na wewe. Ingekuwa mtu ajua ameandikiwa nini hapo, lakini hatujui tumeandikiwa nini. Mwenyezi Mungu hii siri yake. Tunaoyapitia ndio hayo. Vyote tutaviacha. Kwa nini tunapeana tabu na dhiki na dhulma? Tusililie mapenzi ya Bwana tu, tutafute mapenzi ya Allah. Atakayekupa mengi hapa na amekupa mengi hapa, na atakayekupa mengi kesho akhera. Kweli ukewenza unauma, lakini tusaidiane. Maisha ili yawe mazuri ni huyu bwana, huyu mume na huyu mke wapange mambo yao na wazungumze maisha yao. Hayamuhusu mtu mwingine, hata wazee wetu tusiwatie katikati. Maana wazee wangu mimi watanivutia upande wangu na wazee wa mume wangu watavuta upande wake. Lakini tukae tuzungumze na tupange na tufanye mambo yaliyokuwa yataleta raha badala ya karaha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru, atustiri na yote aliyotuandikia, atupe nguvu ya mwili na nguvu ya moyo na nguvu ya akili ya kuweza kuyachukulia kwa usawa. Tusijitie kwenye kufru, kukataa mambo aliyoyataka Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza maneno ya binadamu au kuangalia maisha ya dunia. Tukumbuke zimebakia ni dakika ndogo, dakika chache, siku chache, safari itasimama. Wapi unataka uende ukapumzike? Kwa hivyo tukiishi na waume zetu vizuri tutaingia nao peponi, lakini mwanamume anayekudhulumu hautamuona peponi, wewe utakwenda kupewa katika mahur wazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila khairi fi dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.